Hizi nne za mfululizo sasa.
Hizi nne za mfululizo. Inawezekana katika historia ya klabu ya Yanga katika fainali hizo alizocheza kuanzia mwaka 2021 mpaka leo tunazungumza mwaka 2025, inawezekana fainali ya jana ndio ikawa fainali ambayo ilikuwa nyepesi kwa Yanga kuliko fainali zote.
Eh?
Na yes, na nitakupa sababu.
Nyepesi.
Mwaka 2021 Yanga walicheza dhidi ya Simba pale Lake Tanganyika Kigoma. Yanga wakafungwa goli 1-0 dhidi ya Tadeo Lwanga, Yanga wakiwa wako pungufu. Mukoko Tonombe alipewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza. Mwaka 2022 Yanga wakacheza fainali na Coastal Union Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Fainali iliisha baada ya dakika 120 3-3,
Ile ya bwana mdogo aliye Azam
3-3.
wakaenda kwenye
yule.
So
Sopu.
matuta, Yanga akashinda kwa matuta. Mwaka 2023 Yanga akacheza na Azam FC CCM Mkwakwani. Kennedy Musonda akafunga goli moja, Yanga wakashinda 1-0, wakachukua ubingwa. Hapo Yanga ilicheza bila Fiston Mayele. Mwaka 2024 Young Africans wakacheza na Azam FC tena kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale. Mechi baada ya dakika 90 iliisha bila bila. Wakaenda 120 bila bila. Mechi kwenye matuta Yanga akashinda. Jana Yanga akashinda goli 2-0 ndani ya dakika 90, na sio mbili tu, Yanga wangekuwa clinical jana, walikuwa mechi wanashinda hata goli 5.
Ndani ya 90. Hata 5.
Na ndio maana nikakwambia inawezekana kwenye historia ya fainali walizocheza Yanga za FA tangu mwaka 2021 mpaka mwaka 2025, jana ndo walikuwa na fainali nyepesi kuliko fainali zote. Mimi binafsi nilivutiwa na mechi ya Yanga na Singida jana, kipindi cha kwanza tu, lakini kipindi cha pili Singida walitepeta. Na haijawa nyepesi kwamba Yanga ameachiwa, imekuwa nyepesi kwa sababu ya class ya Yanga waliokuwa nayo sasa.
Waliojiwekea, wameiseti. Yeah.